Mwenyezi Mungu ametuweka baadhi yetu kuwa na nafasi hizo za kutumikia watu, lakini ili kutumikia watu vema lazima upate watu wa kukushauri pia.
Suala la Job Ndugai kujiuzulu na hatima muhimili wa bunge. Kikatiba na kisiasa, muhimili wa bunge ndio muhimili mkubwa, supreme or principal organ, kuliko mihimili yote. Jukumu kubwa la bunge ni kuisimamia serikali na kuishauri kwa mujibu wa ibara ya 62 ibara ndogo ya pili ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kauli ya Ndugai kuhusu madeni na mikopo aliyoitoa ilitafsiriwa na watu katika mitazamo tofauti. Moja, wapo waliotafsiri kwamba Ndugai ni mwana CCM na mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho, hakupaswa kusema yale dhidi ya Rais Samia ambaye ni mwenyekiti wa CCM. Wanaona alipaswa kusemea katika vikao vya chama. Mbili, wapo waliotafsiri kwamba Ndugai alikuwa na ajenda zake tu, kwani sio kweli kwamba alichukizwa na mikopo na madeni, kwani wakati wa utawala wa Magufuli alikuwa kimya. Kwa nini Ndugai hakuongea? Wanahoji iweje Ndugai aongee leo katika utawala wa Rais Samia ambaye amekopa trilioni 1.3 kutoka IMF, mkopo wa muda mrefu miaka 15 hadi 20 kuulipa na usiokuwa na riba. Kwa nini Ndugai aonyeshe kukasirishwa leo na sio kipindi cha utawala wa Magufuli? Hivyo watu wanaamini Ndugai alikuwa na ajenda yake. Hawa pia wanapinga hoja zake za nchi kutokopa bali itoze kodi ndani ili kujenga miradi ili kuepuka madeni. Hawa wanapinga kwa hoja kwamba huwezi jenga miradi mikubwa kwa kodi za wananchi wasio na shughuli za kiuchumi, utawaumiza wananchi na miradi itachukua muda mrefu. Tatu, wapo walioamini kwamba Ndugai alikuwa na hoja za msingi, ila muktadha, hadhira na kauli zake katika uwasilishaji wa maneno ilitengeneza ukakasi. Hawa wanaamini pia Ndugai kabla ya kuzungumza alikuwa na nafasi ya kuihoji serikali kupitia waziri wa fedha na mipango au waziri mkuu ili apate majibu ikiwa walipitisha tozo, kwa nini tena walienda kukopa? Ila inaonekana wazi spika hakuhoji wala kutaka kujua, kwani hadi anakwenda kuongea alikuwa hana taarifa kama fedha za tozo zimejenga madarasa 560 na fedha za IMF za Uviko zinapaswa jenga madarasa 15,000. Hivyo watu wanahitimisha kwamba Ndugai alikuwa na ajenda zake, ukizingatia hoja yake ya kugusia 2025 kuwaondoa viongozi. Namba 4, wapo walioamini kwamba Ndugai alikuwa na hoja na hoja zake zilipaswa kujibiwa bila kuangalia historia yake, nafasi yake ndani ya chama, muktadha wala namna alivyowasilisha. Yaani hoja zake zingejibiwa tu. Hawa wanaamini Ndugai alikuwa sahihi kuhoji vile. Makundi haya kuanzia la kwanza hadi la tatu walimkalia kooni Ndugai kwa kumkosoa vikali kutoka kila upande hadi serikali. Mawaziri na hata Rais Samia pia alionyesha kukasirishwa na kauli za Ndugai. Tuangalie suala la Ndugai kuomba radhi. Baadaye Mheshimiwa Ndugai alijitokeza kuomba radhi na msamaha juu ya kauli zake na kufanya utetezi wake alipokutana na waandishi wa habari katika ukumbi wa Bunge Dodoma. Katika hili la Ndugai kuomba radhi kulikuwa na makundi matatu yaliyotofautiana kimtazamo. Moja, kuna kundi ambalo liliona Ndugai ametumia busara na hekima kuomba radhi kutokana na kauli zake. Mbili, kuna kundi ambalo waliona Ndugai hakupaswa kuomba radhi sababu hakukosea chochote katika kauli zake. Tatu, kuna kundi ambalo wanaamini kwamba Ndugai amefanya makosa makubwa kuomba radhi kama spika, kwani kitendo chake hicho kinatafsiriwa kulishushia hadhi bunge kama muhimili mkubwa wa kuisimamia serikali. Hawa wao hawajali kama spika alikosea au hakukosea, ila kitendo tu cha kuomba radhi wao wanatafsiri kitendo hiki kama kushusha hadhi na kudogodesha muhimili wa bunge, kwani wanatafsiri kwamba spika ndiye kiongozi wa muhimili wa bunge ambao ndio muhimili mkubwa kushinda yote, supreme or principal organ, katika kuisimamia na kuishauri serikali.
Hivyo kitendo hiki kama kingeshusha hadhi ya bunge kwa watu wengi. Hawa wanaamini kwamba bila kujali kama spika alikosea au hakukosea, alipaswa kufumba macho na masikio bila kuomba radhi yeyote ili kulinda hadhi ya muhimili wa bunge. Hawa wanaamini kwa Ndugai kuomba radhi kama spika wa muhimili, kuna dhana conception zimejengeka kwa watu wengi. Moja, chama kina nguvu zaidi ya muhimili wa bunge. Party supremacy is above legislature. Mbili, sasa inaonekana kinyume chake kwamba muhimili wa serikali executive una nguvu zaidi kuliko muhimili wa bunge. Executive is a supreme or principal organ, while the legislature or parliament is now an urgent organ. Ikiwa kisheria na kisiasa muhimili wa bunge ndio mkubwa na wenye nguvu, yani supreme and principal organ. Kwenye suala zima la Ndugai kujiuzulu, katika hili la Ndugai kujiuzulu kuna makundi matatu ambayo yana mitazamo tofauti. Moja, kundi linaloamini kwamba Ndugai amefanya vyema kujiuzulu sababu wasingeweza kufanya kazi vyema kutokana na mazingira. Hawa wanaamini ya kwamba mbali na bunge kuwa na jukumu la kuisimamia serikali, ila katika mgawanyo wa madaraka, functional separation of power, mihimili hii inahitaji kuwa na mahusiano ambayo hayataathiri utendaji na majukumu yao, na kiongozi anayeunganisha mahusiano ya kimajukumu kati ya muhimili wa bunge na serikali executive ni spika. Kwa hali ilivyokuwa, spika asingeweza tena kuwa na uwezo wa kutekeleza majukumu yake katika kuisimamia serikali kikamilifu na kulinda mahusiano ya kimajukumu yanayopaswa kuwepo katika mihimili hii. Kama angeliongoza bunge kuisimamia serikali kikamilifu, ingeonekana ni ajenda zake za 2025 dhidi ya serikali ya Rais Samia. Kama angejifanya kusifu serikali, ingeonekana ni mnafiki na muhimili wa bunge ungezidi kupoteza maana kabisa na kuzidi kuwa tawi la serikali. Hivyo hawa wanaamini bora aje spika mwingine ambaye atakuwa huru katika kutekeleza majukumu yake bila kudhaniwa au kuangaliwa, tofauti kama ambavyo Ndugai alikuwa akidhaniwa kuwa na ajenda zake dhidi ya serikali ya Rais Samia. Mbili, kuna kundi ambalo linaamini kwamba Ndugai hakupaswa kujiuzulu hata kama alikosea au hakukosea, ila hakupaswa kujiuzulu sababu imetengeneza dhana kwamba A, chama kina nguvu zaidi ya muhimili wa bunge kufanya hadi spika kujiuzulu. B, kwamba muhimili wa serikali executive una nguvu zaidi ya muhimili wa bunge kufanya spika kujiuzulu. Tatu, itatengeneza dhana kwamba spika ajaye akiwa tofauti na mawazo ya chama chake au serikali atakuwa Ndugailized, yani atamkuta kama iliyomkuta Ndugai hadi kujiuzulu. Hivyo kuna hatari ya kumpata spika ambaye atakuwa muoga kukosoa, kusema ukweli na kuliongoza bunge katika kuisimamia serikali kikamilifu, sababu tu ya hofu yaliyotokea kwa Ndugai. D, itatengeneza dhana kwa wabunge wengi wa CCM kwamba katika kutekeleza majukumu yao watakuwa salama siku zote kama watasifu na kupongeza zaidi serikali, Rais Samia na chama chao cha CCM, na wataona kukosoa serikali au rais na kushauri sio salama, kwani wanaweza kuwa Ndugailized, kupatwa kama iliyompata Ndugai. Hivyo muhimili wa bunge unaweza kupoteza maana kabisa na kuzidi kuwa tawi la serikali. Tatu, kuna kundi linaloamini kwamba Ndugai hakupaswa kujiuzulu, angeendelea kuwa spika na angeamua kufumba macho na masikio akabadilika kutokuwa mnafiki na mamluki. Hivyo angeanza kulitengenezea bunge heshima kwa kuliongoza vyema katika kuisimamia serikali kikamilifu bila uoga wala hofu ya chama chake au serikali, bila kujali mashambulizi yeyote anayoyapata. Hii ingefanya watu wamwone Ndugai amebadilika, yani amekuwa mpya au kuzaliwa upya. Hii ingekuwa fursa yake ya kutengeneza heshima yake, hata kama wangemwona kikwazo na kumuondoa, ila angeondoka na heshima kidogo tofauti na alivyoondoka sasa. Hitimisho. Spika ajaye ana nafasi ya kulitengenezea bunge heshima kwa kuisimamia serikali na kuioji serikali bila uoga, ikiwa atatafsiri yaliyomkuta Ndugai ni kwa sababu ya makosa yake Ndugai au ajenda zake mwenyewe na kutofuata sheria na taratibu. Hivyo yeye spika mpya anuie kufuata taratibu, sheria na katiba katika kusimamia serikali kikamilifu bila hofu wala uoga wa kuangalia yaliyotokea kwa Ndugai. Lakini pia anaweza kulifanya bunge kuwa tawi la serikali au Chama cha Mapinduzi, hivyo kupoteza kabisa uwezo wa kuisimamia serikali hata kidogo, ikiwa atatafsiri yaliyomkuta Ndugai ni kwa sababu ya kuisimamia serikali au kwa sababu ya kukosoa serikali. Akitafsiri namna hii, kamwe ataona kuisimamia serikali au kuikosoa serikali sio salama, kwani atakuwa Ndugailized. Hivyo atakuwa spika wa hovyo zaidi kuwahi kutokea na bunge litakuwa zaidi tawi la serikali, executive. Mwisho, kuna haja sasa suala hili la Ndugai tuliweke katika mjadala wa namna gani sasa tunaweza kupata katiba mpya ambayo itafanya muhimili wa bunge kuwa na nguvu. Na hii ni vyema sana kama taifa tuwaze kuwa na spika ambaye hapaswi kuwa mwanachama wa chama chochote, ili kuondoa hofu na wasiwasi wa yeye kufukuzwa wanachama na chama chake pindi itakapotokea tofauti za kifikra na kimtazamo. Lakini pia katiba yetu ya mwaka 1977 kuanzia ibara ya 84 ibara ndogo ya 3, ibara ya 84 ibara ndogo ya 5, 84 ibara ndogo ya 7 E na G inatengeneza dhana iliyo wazi kwamba rais ana nguvu zaidi ya spika, kwa kutamka kwamba spika atawasilisha tamko la mali kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naweza kuondoka kwa spika, naweza kuondoka kwa spika akichelewa kuwasilisha. Hii inatengeneza dhana kwamba spika bosi wake ni rais. Kuna haja ya kuhimiza mabadiliko ya katiba ili kuwa na spika imara ambaye hataweza kuwa mnafiki, kigeugeu, mwoga na mwenye hofu ya kuchukuliwa hatua zozote au ndani ya chama. Hivyo spika vyema siwe mwanachama wa chama chochote cha siasa. Mwisho. Imeandikwa na Abdul Nondo, mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT Wazalendo Taifa, na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.